Wadau mbalimbali katika sekta ya elimu wanasema kuwa kwa muda mrefu usawazishaji wa matokeo hufanywa kila baada ya mtihani wa kitaifa. Lengo la shughuli hiyo likiwa kuangazia jinsi watahiniwa walijitokeza katika kila somo. Maanake ikiwa kuhakikisha kuwa katika masomo yanaonekana kuwa magumu kama vile sayansi na hesabu, basi alama za kiwango cha A zinashukishwa. Katibu wa KNUT Wilson Sossion akisema wakati huu shughuli hiyo haikufanywa.
One uniform grading system was applied in all the subjects. That is why the more A's in humanities, sciences and languages are condemned. That is giving wrong figures and wrong results.
Hata hivyo, maafisa kutoka Wizara ya Elimu wanasema kila hatua ilipigwa katika usahihishaji wa mtihani wa KCSE, wakisema watatoa taarifa kamili katika kamati ya bunge kuhusu elimu pindi tu watakapoalikwa kutokana na ombi la Sossion. Baadhi ya wadau hata hivyo wanasema baraza la KNEC huenda lilifunga milango iliyotumiwa na matapeli katika sekta ya elimu kubadilisha alama za wanafunzi na shule binafsi ndani ya kipindi kati ya kukamilishwa kwa usahihishaji na kutangazwa kwa matokeo. Waziri wa Elimu Fred Matiangi aligusia suala hilo alipotangaza matokeo hayo mwishoni mwa mwaka uliopita.
We mark exams, or sometimes we keep them for a month or two to negotiate and engage in all manner of monkey business. That will not happen again. This is how we are going to operate before. We examine our children, we give them the results within a month.
Sossion amelitaka bunge la kitaifa kuhakikisha matokeo hayo yanachunguzwa upya huku uchunguzi ukifanywa kubaini ni wapi mambo yalienda mrama.
The figures for 2015 were declared to us at Caledonia, subject by subject. This one at Shimo La Tewa, even the chief executive KNEC did not speak. And if CEO does not speak, then it means those results are spurious and unauthentic.
Haya yanajiri huku muungano wa vyama vya wafanyakazi wa TUC ukitishia kuitisha mgomo wa wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma endapo serikali na usimamizi wa vyuo vikuu hazitatoa mwongozo wa nyongeza ya mishahara kwa wafanyakazi wa taasisi hizo. Maafisa wa TUC wakihusisha wale kutoka chama cha wahadhiri UASU wametoa makataa ya tarehe 13 mwezi huu kwa mamlaka husika kutoa mwongozo huo ili uratibiwe katika bajeti ya mwaka huu. Sam Gituku, Nipashe Jumapili.